Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Watson Felix Mutakyawa, ni mtumishi wa neno la Mungu. Ninapenda kukaribisha ndugu msikilizaji na mtazamaji katika kushiriki ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Kichwa cha somo letu siku ya leo kinasema kujazwa Roho Mtakatifu. Kinatoka kitabu cha Luka. Luka sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka 12. Tasoma kwa msaada Bwana. Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu. Hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndio andiko tutakosimama nao siku ya leo. Mwanzo kabisa tunaona kwamba naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani amejaa Roho Mtakatifu. Nakumbuka kabisa Yesu alikuwa na mwili kama mimi na wewe, lakini ndani mwake akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Ina maana kuna uwezekano kabisa wa kuomba ili ujazwe Roho Mtakatifu, lakini pia kuna uwezekano wa kutokuwa na Roho Mtakatifu ndani mwako, kuwa na roho nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na nimeona kwa watu ambao nimepata nafasi ya kuweza kukutana nao na kufanya maombi, nashangaa tunafanya maombi, kuna mapepo yanalipuka ndani mwao. Inaonyesha dhahiri kabisa kuna roho ndani mwao chafu ambao zipo katika mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna dada mmoja nikutana naye alikuwa na shida kuwa kila anapokaribia kipindi cha kuwa na ujauzito huwa anakuwa anakunywa maji mengi sana, lakini pia ujauzito unaharibika. Kufanya maombi akana atapika sana, sikujua nini, ila baada ya kufanya deliverance tukagundua kuwa na mashetani, na yale mashetani kutulia kwake ni mpaka kunywa maji, na hao mashetani ndio anadili na kuharibu ujauzito. Kwa hiyo tukagundua kabisa ndani mwake hakuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kujua kwamba kama ndani mwako kuna roho au hakuna Roho Mtakatifu. Tukiendelea kusoma, anasema ya kwamba akaongoza na Roho kwa muda siku 40 nyikani. Ina maana Roho ilikopo ndani mwako ndiyo itakukuongoza katika maisha yako. Haijalishi unapitia maisha gani, haijalishi unafanya kazi gani, haijalishi unafanya huduma, haijalishi una familia, Roho ilikopo ndani mwako ndio itakayokuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona kuwa Yesu aliongozwa siku 40 nyikani. Nyikani ni eneo ambalo lina kichaka na miti. Nyika yako ni ipi? Kuna kipindi mpendwa, unapitia changamoto, unapitia shida kiasi ya kwamba hata watu unaoona, unaona ni kama miti, unaona kama ni vichaka. Kwa maana nyingine huoni msaada wowote. Saa nyingine umeenda mpaka kwa watumishi, wanatumia mafuta, wanatumia mawe, wanatumia maji. Nimepata neema ya kukutana nao watumishi watu wenye shida design hiyo. Kwa hiyo watu kama unajua kabisa moja kwa moja hakuwa na Roho Mtakatifu ndani mwao ambaye angeweza kuongoza juu ya kupata solution juu ya shida ambazo wanazopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma akasema akajaribiwa na Ibilisi. Akajaribiwa na Ibilisi. Akajaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa, akajaribiwa na Ibilisi. Ukiwa na Roho wa Mungu ndani mwako, Lazima majaribu shetani akufuatilie, akufuatilie. Ndipo mtu ambaye ana roho wa Mungu lazima majaribu kwako yawe tena sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka kuambia kuna majaribu mengine sio ya shetani, ni Mungu anajaribu ili kuimarisha agano. Tunapata hata habari hizi kwa Ibrahimu, alijaribiwa ili kuimarisha agano. Ukipata muda soma kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza, utapata kuona kuwa Ibrahimu alijaribiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lengo la Mungu kujaribu ni kuimarisha uhusiano wake naye, agano. Ndio maana tukaja kupata kuwa Ibrahimu ndio baba yetu wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umejaribiwa mara ngapi na ukazania kwamba ile jaribu ni la shetani, kumbe ni la Mungu? Haleluya. Haleluya. Anaendelea, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe nawe utakuwa mkate. Kwanza nataka nikwambie, shetani anajua wewe ni nani. Wewe ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu? Anajua. Haleluya. Haleluya. Na shetani anakujaribu kulingana na hitaji lako kwa kipindi hicho. Kama unahitaji pesa, atakuletea jaribu, tena unatoa rushwa ofisini. Kama unahitaji mke, atakuletea jaribu la mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo atakuletea jaribu kulingana na hitaji lako kwa wakati huo. Hawezi kukuletea nje hapo. Lakini kama una roho wa Mungu amejaa ndani mwako, Mungu atafanya mlango katika hilo jaribu unaopitia. Haleluya. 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 Ukiendelea nasema Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Katika maisha yetu kuna watu wamejaribiwa kwa chakula na wakakamatwa katika hilo jaribu. Lakini siku ya leo nakwambia, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na mambo mengine utazidishiwa. Lakini neno la Mungu linatuambia ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Haleluya. Tafuta kujua neno la Mungu. Usitafute mafuta, usitafute jiwe, usitafute maji, tafuta kujua neno la Mungu. Litakusaidia kukuongoza ndani mwako. Haleluya. Haleluya. Itakusaidia kuongoza katika maisha yako. Ukiendelea kusoma anasema akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Na watu wengi sana ambao wanakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ambao wanaabudu mizimu, wanaabudu wengine watu, huwa wanapewaga testi ya design hii ya kuonyeshwa kuwa bwana, ukifanya kitu hichi utapata mali, ukifanya kitu hichi utapata mali. Lakini hapa naambia akampandisha juu akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika. Na tunajua kabisa Mungu wa dunia hii ni shetani. Haleluya. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Kwa hiyo watu wa upande mwingine wa shetani huwa wanapewaga vitu. Shetani ana uwezo wa kutoa vitu, lakini kibaya zaidi vitu vyao havidumu, ila vya Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, vyake huwa vinadumu, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya. Naye Mungu wetu anatoa kwa wale wote wamwaminio. Basi anaendelea anasema, basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Kuna watu wamesujudu, wameenda kwa mizimu, wamesujudu, wamefanya ibada za masanamu, wamesujudu ili kuweza kupata mali. Lakini leo nakwambia neno la Mungu linasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Mungu ndio alikuumba kwa mfano wake. Sasa unapata wapi ujasiri kwenda kumsujudia Mungu mwingine? Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini. Haleluya. Akamwambia ukiwa mwana wa Mungu jitupe chini. Vita yetu si ya mwili na nyama, vita yetu ni ya kiroho. Kwa tunapaswa neno la Mungu liwe kwa wingi ndani mwetu, ili tuweze kusolve matatizo na changamoto na majaribu kupitia neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa sababu shetani anakuletea andiko vile vile, anakoti kwa sababu anajua anakoti. Kwa hiyo huwezi ukashinda hivi vitu pasipokuwa neno la Mungu. Na neno la Mungu, wengine hawana muda kusoma neno la Mungu, hawana muda kuangalia vipindi vya neno la Mungu, hawana muda kuhudhuria ibadani. Mwisho wa siku watu kama hao wanakuja kupata shida wanapopitia katika changamoto za maisha. Wanakuja kunyweshwa mpaka mafuta, wanakuja kuzuiwa mpaka mawe. Nimekutana na mtu wa design hiyo, jiwe dogo 15,000, eti unaliambia shida yangu mimi, shida yangu hii usaidie. Umeona wapi andiko la design hiyo? Haleluya, haleluya. Ukiendelea anasema ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, naye na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua. Anajaribu kukoti vifungu, lakini tupate picha kamili ya kwamba tunapaswa kuwa watendaji wa mapenzi ya Mungu, kwa sababu hili neno lilinukiwa na shetani. Amekoti, lakini yeye lengo lake ili litimie kusudi lake shetani, sio Mungu. Haleluya. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana tunapokutana na changamoto na watu ambao wanatumiwa na shetani kwa kukoti tena vifungu vya Biblia. Unaangalia kwa muda huu, ni kweli kusudi la Mungu anataka utende hivyo? Haijalishi imekotiwa kwa Biblia, ni kweli kusudi la Mungu anataka utende hivyo? Na kama sio kusudi la Mungu utende hivyo kwa wakati huu, basi hakuna haja kulitenda. Haleluya. Basi ndugu msikilizaji na mtazamaji, napenda kushukuru kwa nafasi uliochukua kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu kipindi cha Kwaresma. Mungu akubariki sana. Tunaonana tena kipindi kingine Mungu atapotupa nafasi. Naomba niombe kwa ajili yako. Jazwe Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji, Roho Mtakatifu ajae ndani mwake katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Roho za mapepo, za mashetani, za majini, za nguvu za giza hazina mamlaka kujaa ndani mwake, bali Roho wako Mtakatifu akajae ndani mwake katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti, na akamuongoze katika njia ambayo Bwana inakupendeza, akamuongoze katika biashara yake sana mapenzi yako Bwana, akamuongoze katika kazi yake sana mapenzi yako Bwana, akamuongoze katika familia yake sana mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu. Maroho yote ya mapepo ninaamuru kwa jina la Yesu yaachie nafsi yake, yaachie kazi yake, yaachie elimu yake katika jina la Yesu Kristo. Ninamjaza Roho Mtakatifu ndani mwake katika jina la Yesu. Ninamjaza Roho Mtakatifu ndani mwake katika jina la Yesu. Magonjwa yote yatoweke, magonjwa yote yatoweke, magonjwa yote yatoweke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, magonjwa yote yatoweke. Anaosumbuliwa na pressure apokee uponyaji kwa jina la Yesu. Vidonda vya tumbo viachilie hilo tumbo katika jina la Yesu. Hiyo miguu inayosumbua ninaachilia damu ya Yesu ambayo hugongelewa misumari ipite kwenye mishipa, ipite kwenye misuli na kuondoa maumivu yote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu wa Nazareti. Ninaomba Bwana Yesu kazidi kufahamu zaidi neno lako. Ninaachilia kiu ya kusikiliza neno, ninaachilia njaa ya kusikiliza neno lako Bwana, ili akaweze kuenenda nalo kile itwao leo, akaweze kuepuka kila ila zote za adui Ibilisi ambazo zinamnyemelea katika maisha uliobariki kuwa nayo, katika jina la Yesu Kristo. Akajue kweli na kweli kamweke huru, akajue kweli na kweli kamweke huru, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.